Hiyo takataka, nipatie the next song.
Bana, ni moja kati ya story inayotrend katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz, Willy Paul pamoja na Rayvanny wakiwa katika changamoto kubwa sana, especially katika moja ya show ambayo imefanyika katika siku ya jana. Basi Willy Paul alivyopigwa ngoma ya kwake na Rayvanny, basi katika ngoma hiyo akasema vitoa hiyo takataka, play me the next song, kwa maana ya kwamba ngoma ya kwake pamoja na Rayvanny anaita takataka kwa muda huu, kwa hivi sasa, basi anaona kabisa ngoma hiyo basi haiwezi ikawa na mantiki tena, kwa maana ya kwamba alianza kabisa kuperform katika mara ya kwanza, na baada ya hapo basi shida ndipo ilipoanzia, kwani alianza kuita ngoma ambazo basi ameperform na wasanii kutoka amefanya na wasanii kutoka Tanzania basi ni takataka. Ngoma ambayo ilifanikiwa pia kuchezwa tu ni ngoma yake pamoja na Nandy, ambayo ngoma hiyo ndio ilipigwa katika stage. Rayvanny Diamond Platnumz katika siku ya jana, nahisi kwamba itakuwa ni usiku wao mzito sana, kwa sababu Rayvanny alipopanda kwenye stage watu wengi pia walikuwa wanataka kumhitaji bado Willy Pozee aendelee kuperform. Diamond Platnumz hakuweza kabisa kuperform katika siku ya jana. Khaligraph Jones aliperform katika siku ya jana. Willy Paul ndo ilikuwa changamoto. Willy Paul ilileta shida kubwa sana, kwa sababu alikuwa na kama kinyongo ndani ya roho yake, kwa sababu katika nchi ya Kenya kumekuwa na zile sintofahamu siku chache zilizopita, na kukumbusha kidogo, kwenye ngoma ya kwake Harmonize iliweza basi kushushwa katika mtandao wa YouTube, na moja kati ya mtu ambaye alishusha katika mtandao huo wa YouTube basi alikuwa ni producer kutoka Kenya, alikuwa anaitwa Max Enga on the beat. Huyo mwamba akaishusha ngoma hiyo. Siku chache zilizopita, bado mwezi miwili sasa hivi imeweza kupita, basi ngoma ya kwake Harmonize pia iliweza kushushwa ambayo inaitwa Yanga Bingwa, na bado tu Willy Paul pia kupitia ukurasa wake wa Instagram basi waliweza pia kushusha ngoma ya kwake Ali Kiba pamoja na producer wake ambaye walishusha katika mtandao wa YouTube.